Okay, nampigia simu bwana Robert ambaye anasema alikosana na mke wake miaka kama miwili iliyopita.
Please enter your complete PIN number.
Na anasema mke wake alienda baada ya mtoto wao watatu kuaga na amekaa kwa ndoa kwa miaka 10 na amejaribu kumfikia mke wake, hajakuwa akishika simu yake for 2 years now.
Hello.
Bwana Robert, habari gani?
Nzuri.
Nimeona hii SMS yako. Unafanya kazi, unasikia unagonga gonga nyundo hapo.
Nilikuwa nimeangukia kazi.
Haya, unaweza tulia kidogo tukupatanishe?
Ndio.
Haya, hebu tueleze kidogo nini ilitokea, kwa sababu unatuambia mke wako alitoka miaka 2 iliyopita. Tuambie nini ilitokea kwa ufupi tu.
Kwa ufupi tulikuwa tunaishi vizuri na kwa bahati mbaya mtoto akaaga dunia. Sasa ikawa tu kuna complications tu mingi. Sasa wakati tukaenda hivyo.
Hebu toka kwa hiyo room, utoke mahali hakuna echo ndugu yangu, eh? Ili tukupate vizuri. Kuna echo sana mahali huko. Unaweza songa kidogo?
Oh, nisonge.
Songa tafadhali. Na tunaenda chap chap, kwa hivyo usikawie sana, eh?
Ndio.
Ushasonga, eh?
Ndio.
Haya, hebu tuambie, unasema ati baada ya mtoto wenu kuaga kukawa na complication kwa ndoa.
Ndio.
Na shida ilikuwa nini? Ni kama mke wako nini ilisababisha kifo cha mtoto wenu kwanza?
Mtoto alianza kuugua tu kitu kama masaa mawili matatu, tukapeleka hospitali na baada ya siku mbili akaaga.
Na hospitali walisema nini ilimuua?
Alikuwa anaandika anemia.
Oh, alikuwa anemic. Okay, kwa hivyo anemia, okay, aliaga baada ya complication. Okay. Kwa hivyo mke wako naye alikuwa anafikiria vipi?
Alikuwa anafikiria labda nimefanya njama ya kumwangamiza
Kuangamiza mtoto wake ama mtoto wenyu ama kumwangamiza yeye?
mtoto wangu. Ndio.
Kwa hivyo alikuambia?
Unajua hata wakati tulikuwa tunaongea ongea alikuwa anajaribu kusema tu mtoto wangu.
Alisema ni kama wewe ndio umeua mtoto wako.
Mtoto wake.
Alafu baadaye piga, ongea ndugu yangu, usiseme maneno moja moja. Ongea.
Ndio baadaye sasa baada ya mazishi na akashikana na watu wa makwao na wakaenda. Sasa nikabaki hiyo na watoto wawili, wakakaa kidogo kitu kama miezi 6, akakuja akachukua mtoto mmoja. Alafu tena baada ya mwaka mmoja tena akakuja akachukua mtoto mwingine. Hapa akakaa hivyo, ukijaribu kupigia simu saizi ashiki. Ndio.
Kwa hivyo yeye anahisi ni kama wewe ndio ulichangia kifo cha huyo mtoto ama wewe ndio uliua huyo mtoto.
Ndio.
Na ndio maana labda akaamua kwenda zake. Kwa hivyo sasa ungependa arudi?
Na nilikuwa natarajia Mungu akisaidia, akinisaidia arudi.
Lakini unasema umekuwa ukiongea naye, umekuwa ukipiga simu lakini ashiki simu yako.
Ndio.
Na itakuwaje ikiwa ashiki simu yako? Utaona kama ataweza kukubali kurudi tena?
Sasa sijui atafuata ushawishi wa madugu zake na mama yake ama atajichukulia hatua.
Mandugu zake na mamake wanasemaje?
Wao ndio wanajaribu kumsingizia asirudi. Ndio.
Okay, haya, una miaka 37, eh?
Ndio.
Na mke wako ana miaka 35.
Ndio.
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute, nisikie anasemaje, eh?
Sawa.
Okay, ndio inaingia.
Hello.
Halo, naweza ongea na Mama Humphrey?
Eh.
Mama Humphrey, ni wewe unaongea?
Eh.
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Unajua Radio Jambo Mama Humphrey?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kazi ngumu hapa, amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Robert, mbona unacheka? Hehehe. Nasikia tu unacheka hehehe.
Eh?
Mbona unacheka?
Mimi
Eh.
I'm always happy.
What do you mean you're always happy, my brother? Unajua mimi unajua kichwa inaniuma hapa vile huyo mke wako amenikatia simu, wewe unacheka tu hehehe. Alafu unasema you're always happy. What do you mean bwana Robert?
Unajua kuna vitu unatafuta lakini usijaribu kukasirika.
Eh.
Sasa
Eh. Eh.
vitu ukitafuta bibi unakasirika ama unafurahi?
Eh. Eh.
Unaona kama mchangamfu kidogo unafurahi.
Eh.
Eh.
Sasa itakuwaje? Umesikia sauti ya mke wako?
Nilisikia labda kama ilisikia tu akakata na akazima.
Amekata kabla usikie, kwa sababu nimemweka hivi na nikakuweka na nikasikia ni kama umesema ha, kusikia sauti yako akakata. Sasa sijui kama amejua ni wewe.
Jaribu kumpigia tuone kama.
Hey. Wacha nijaribu tena. Unajua mimi nimezuba hapa nashindwa, ayo amenikatia simu sasa nitafanya namna gani?
Mm.
Huyu jamaa na anaanza tu kucheka. Ameniconfuse hapo kidogo.
He's a happy man.
Ati I'm a happy man. You are a happy man, umeniwekea kazi hapa, umenipatia kazi. Kazi ngumu hapa.
He's happy juu anajua utasort.
Wacha
Please enter your complete PIN number.
nijaribu tena kumpata huyu Mama Humphrey.
Mama Humphrey. No.
Na naomba Mama Humphrey tafadhali ongea tu na mimi. Hata kama ulishaachana na huyu ndugu na hutaki mambo yake, ni vyema kumwambia ama utuambie tumwambie. Hakuna shida, sisi tutamwambia. Mama Humphrey.
Mama Free yupi?
Okay, hii na, tu, okay, ni mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Yes.
Na nimepewa namba na ndugu fulani anaitwa Robert.
Robert yupi?
Robert anaitwa Robert Junge.
Amefanya nini? Simjui.
Okay, wewe si Mama Humphrey na wewe sio Josephine.
Yes. Yes.
Oh, kwa hivyo hii si namba ya Josephine eh?
Yes.
Kwa sababu huyu Robert, hata huyu Robert, we Robert,
Ndio.
huyu si mama, huyu si Josephine eh?
Mimi nasikia sauti yake ni yeye.
Ni yeye. Okay, Josephine.
Si mimi.
Oh, wewe si Josephine. Kwa hivyo haujui huyu mtu anaitwa Robert.
Yes.
Na huyu Robert mbona anasema ati ni wewe, anajua sauti yako?
Okay, I'm the one.
Oh, you are the one. Aki Josephine unanitesa jamani. Josephine mbona unanitesa? Na mimi tu nimetumwa jamani. Mimi nimetumwa tu. Eh?
Ongea basi, ongea.
Okay, huyu Robert anasema mlikosana 2 years ago na anasema tumpatie nafasi ya kuomba msamaha kwa sababu.
Yeah. Ya nini? Ya nini? Aniombe msamaha ya nini?
Okay, Robert ongea. Unaulizwa swali hapo.
Ya nini? Uniombe msamaha ya nini? Uniombe msamaha ya nini? Ujue yenye ulinifanyia. Stupid. Shame on you.
Ya mimi kukosea.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We bwana Robert,
Niko.
mnanifanyisha kazi ya punda hapa kwa sababu mimi nakupatia nafasi uongee, ndio huyo mke wake anakata simu, wewe unacheka. Sasa nashangaa. Eh? What is going on?
Unaona haya anaanza kuwa tu mkali.
Na wewe mbona unacheka? Unacheka kwa sababu amekuwa mkali.
Hey.
Kwa hivyo sasa itakuwaje? Kwa sababu nimejaribu mara ya pili.
Na umesikia ameongea, hata mara ya kwanza amekataa si yeye, kisha baadaye amekubali na kisha akakwambia unataka msamaha ya nini ya nini, na unajua kitu ambacho ulimfanyia. How do I proceed?
Sasa unajua wakati aliuliza ya nini ya nini ya nini, ni kama anielewi ama kama anielewi. Sasa lazima umwambie atulie, umuulize hiyo maswali ulikuwa unamuuliza. Sababu ulikuwa unaanza kumueleza Robert anaomba kuombe msamaha na akaanza ati ya nini ya nini ya nini, ndio akakata simu.
Huenda labda hataki mambo yako tena. Hataki mambo yako, ndio maana anakata simu. Bona usikubali miaka miwili ikiwa alishaenda zake na bado ana machungu. Bona usikubali na uendelee maisha yako. Hujapata mwanamke mwingine?
Bado.
Kwa hivyo natarajia kwamba huyu atarudi.
Nilikuwa nataka niamulia. Ikataka kurudi, mimi natafuta mwanamke mwingine.
Haya, hebu acha nisikie maneno yake ya mwisho. Shikilia hapo kidogo nimjaribu tena. Hii kazi mnanifanyisha hapa.
Please enter your complete PIN number.
Na nimekatwa mshahara.
Yeah.
Si mchezo. Kwa hivyo acha nijaribu tena.
The person you've called is not reachable.
Amezima simu. Kwa hivyo ni wazi kwamba huyu
We will notify you when the mobile subscriber is back.
amezima simu, hataki mambo ya huyu ndugu. Bwana Robert,
Yes.
ni ishara kwamba huyu mke wako ni kama alisha move on, hataki mambo yako, hata amezima simu sasa.
Haina shida. Haina shida.
Ikiwa labda nakusikiza, ni nini ungependa kumwambia tafadhali? Mwambie.
Mimi ningependa tu kumwambia wakati anakaa huko kwao na watoto wangu hao. Unajua sasa watoto ndio wanateseka, sio mimi wala si yeye. Afadhali hata nirudishie tu watoto, arudi akae kwao.
Na wewe bwana usishughulikie watoto wakiwa kwao, wakiwa kwa huyo kwa mke wako.
Unajua hata unaweza tumia bibi pesa unafikiri inasaidia watoto wako, kumbe inasaidia tu yeye starehe zake.
Unataka kuniambia anaweza acha watoto wateseke na yeye aendelee na starehe zake?
Unajua mtoto akulelea ujombani huwezi kuwa na imani kama uko mbali na yeye.
Kwa hivyo huwezi support mtoto akiwa ujombani. Ai, ndugu yangu. Unajua hata
Unajua hata kuna siku nilienda shuleni, mahali aliwapeleka shule, nikapata mtoto hana viatu, mtoto hana sweta.
So ulimnunulia?
Na bona huko nunua umpelekee mtoto.
Hata vitabu nilipeleka nikapata hana vitabu. Unaona? Mimi ndo nilipeleka mpaka shuleni. Hata mwalimu akanieleza vitu vingine ambazo siwezi kueleza.
Na ndio maana nakuuliza, haukuweza kununua viatu ama labda sweta ama vifaa ambavyo vinatekana na upelekea watoto?
Sasa unajua wakati nilikuwa huko mara ya mwisho, hasa ndugu yake ndiye akaniambia atake nikujenge huko. Hasa unajua hata ukitumia, hata ananiambia tu mtoto hana chakula whatever and so on. Ukimtumia pesa ndio natuma ndio, lakini sina imani ile ya kwamba najua mimi mpaka nione mtoto akila ndio labda niamini amekula.
Okay. Haya. Haya, asante sana. Wacha tupatie na jambo kupatia ushauri eh.
Asante.
Asante sana.